Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, miongoni mwa washikaji ambao wameweza kumaintain ile beef kati ya Diamond Platnumz na msanii ALIKIBA ni mtu mzima Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz ndo mshikaji ambaye ameweza kumaintain ushikaji kati ya vigogo hawa ambao wamekuwa na beef nzito kwa takriban zaidi ya miaka 10 kwenye muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Ukimuuliza Ommy Dimpoz kwa nini ana ushikaji na Diamond Platnumz au kwa nini ana ushikaji na mtu mzima ALIKIBA, atakwambia kwamba kipindi ambapo yeye anajitafuta kwenye game ya muziki huu wa Bongo Flava na anahitaji kutoboa, aliangalia ni msanii yupi ambaye nikimshirikisha nitapata tobo la kutoboa kimuziki hapa nchini Tanzania. Na yeye kwa haraka haraka kaisi ALIKIBA ndo msanii ambaye anaamini akimpa nafasi kwenye ngoma yake basi anaweza akatoboa kimuziki. Na baada ya kumshirikisha mtu mzima ALIKIBA kwenye ngoma Nai Nai, ndo hapo ikawa ni tobo la msanii Ommy Dimpoz kutoboa kimuziki kwenye muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Lakini pia Ommy Dimpoz anashare story kuhusu Diamond Platnumz. Anakwambia kwamba kipindi ambapo alikuwa kwenye band ya Top Band ya kwake TID Mnyama, miongoni mwa washikaji ambao walimshauri mtu mzima Ommy Dimpoz aachane na masuala ya bendi na afanye muziki kama solo artist, alikuwa ni mtu mzima Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz ndo msanii ambaye alimshauri mtu mzima Ommy Dimpoz aachane na masuala ya bendi na afanye kazi kama solo artist. Na leo tunamwona Ommy Dimpoz ni msanii ambaye anafanya kazi zake kama solo artist, lakini pia ni msanii ambaye ametoboa na ana mafanikio makubwa kwenye muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Tunazungumzia wasanii ambao wanafanya matanuzi ya kulabata maeneo mbalimbali duniani, huwezi acha kumtaja mtu mzima Ommy Dimpoz. Bana, Ommy Dimpoz akiwa kwenye masafa 88.9 mini Wasafi FM amefunguka kwa kina nini ambacho kipo kati yake yeye na ALIKIBA, lakini pia the same time kati yake na mtu mzima Diamond Platnumz. Msikilize hapa kupitia The Switch ya 88.9 mini Wasafi FM. Majina yangu mimi naitwa PresenterDax. Ya kufanya make sure na subscribe YouTube channel yetu, lakini pia unanifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii nikimaanisha Facebook, Instagram, TikTok, Threads, kokote ninapatikana. Bye bye, see you the next time.
Tunaongea naye mambo kibao ambayo yamekuwepo kwenye social media, lakini pia kuhusiana na muziki wake. Story nyingine ambayo pia hapa katikati imekuja na hii tuomba pia uweze kuiclear. Unajua ile ulivyokuwa sasa ukaribu wako na Diamond umerudi, zikaanza tena dots zingine kwamba Ommy Dimpoz alikuwa na ukaribu na ALIKIBA, na wale pia ni watu ambao timu zao ziko strong sana, lakini before kuwa na ALIKIBA alishawahi kuwa tena na Diamond, before tena na Diamond alishawahi kuwa na ALIKIBA. Of course wengi story ambao wanaijua ni kwamba kwa sababu pia leo ni TBT, umetoka na 99 na ALIKIBA, and then baadaye tukawa tunakuona una roll sana na Diamond kipindi kile na ile opa nyeusi ile naikumbuka nadhani. Then ukatoka kwa Diamond ukawa karibu sana na ALIKIBA, kutoka kwa ALIKIBA then kwa Diamond. Sasa tena maswali yanakuja, ukitoka kwa Diamond utarudi tena kwa ALIKIBA au ukaribu na ALIKIBA uko vipi right now?
Lazima kitu kimoja mfahamu ni kwamba kama nilivyosema, wakati nakuja kwenye mziki, it happened nilikuwa na ukaribu na hao watu wote wawili kabla hayo mambo ya utimu hayajaanza.
Yeah.
Umeshanielewa? Sio mimi tu, wasanii wengi I'm sure, I mean. Na naweza kusema hata wakati nimefanya ngoma na Ali ya Nainai ambayo ndio ilinitambulisha mimi ikanitoa rasmi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapo tayari nilikuwa mimi na Diamond ni washikaji wakubwa tu. Umeelewa? Yaani tena na yeye kashatoka, kashakuwa nani, lakini tulikuwa ndio yule mshikaji wake wa mtaani ambaye hajatoka, anamwaminia kwamba huyu naye atatoka. Kwa hiyo wakati nafanya ngoma it happened kwamba ngoma yangu ya kwanza kwenye kushirikisha nilimshirikisha Ali, na sio kwamba eti wao walikuwa labda wana beef. Umeelewa? Yaani ni kwamba Ali alikuwa ndo kama hivyo msanii nani, Diamond ndo msanii naye anaingia kwenye game, anafanya vizuri, mshikaji wangu. Kwa hiyo mimi kwenye kuangalia kwamba hii ngoma nahitaji booster hapa, nani ambaye anaweza akaipiga teke ili na mimi niweze kutoka. Nikaona kabisa huyu ni Ali. Kwa hiyo nikamfuata kama brother, bwana bro nini, na that time alikuwa tayari anajua kama huyu msanii yuko Top Band pale kwa TID na nini, mara alikuwa ni brother.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikamuomba na akaifanya ngoma kwa moyo wake wote.
Yeah.
Na nakumbuka wakati tukifuatilia, unajua nyimbo za Ucha Record inabidi ufuatilie mixing na nini.
Mixing, mastering mpaka inatoka.
Mixing nilikuwa nafuatilia mimi, Diamond anachukua na gari tunaenda kwa KGT kule Keko.
Oh really?
Tunafuatilia na Inai mixing nini. Mele naye akawa alikuwa na project zake anarekodi pia na producer KGT ambaye ni producer alikuwa anapiga ngoma pia za Ali, umeshaelewa? Kwa hiyo ukija kuangalia katika hayo mazingira, hata ilivyokuja Kili Music Awards, mimi nikaingia kama best upcoming artist, ambapo nilichukua hiyo tuzo, na nilichukua tuzo mbili nakumbuka, best upcoming artist na best collabo, ambayo best collabo ndo 99.
Yeah. Ndo 99. Yeah.
So hata wakati tumeenda, nafikiri mkirudi kwenye hizo clip ya ilikuwa nafikiri Kili ya 2012, ukienda hata YouTube ukitype pale Ommy Dimpoz nani msanii chipukizi, itakuja hiyo clip, utaona tulienda kuchukua awards.
I remember that time. Award.
Nimeenda mimi, tumepanda juu mimi, Diamond, Mubenga na tunaenda kuchukua hiyo tuzo. Alafu baadaye tuzo ya collab nikapanda tena juu na Ali. Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa wote ni kaka za, yani tuseme kwa Ali ni kama kaka sasa zaidi, na D kama mshikaji ambaye tutahang muda wote, umeelewa? Kwa hiyo ilivyokuja huku mbele sasa kutokea yaliyotokea mpaka kuja mambo ya team na nini na nini, mi kosa langu ni hilo.
Mm.
Yaani niamue, sikuweza ku take side kwamba nilifocus kwamba okay, huyu mwanangu huyu hivi na hivi na hivi.
Oh yeah.
Kwa hiyo hata ilivyokuja kutokea kwamba labda kukaa tena na issue zangu mimi na D zilikuwa ni issue binafsi, hazihusiani na Ali. Lakini Ali nilikuwa sina ugomvi naye, sasa lazima niendelee kuongea naye. So hata sasa hivi haiwezi kubadilika.
Mm.
Kwani tangia nimeanza kuongea na D kuna mahala labda nimepost au nimeandika na mdisrespect Ali? Hapana.
No, not really.
Sababu yeye ni kakangu na ni mtu ambaye, yani unajua kuna vitu katika maisha haviwezi kubadilika hata iweje. Yani ukizungumzia historia ya Ommy Dimpoz lazima picha ya Alikiba itatokea tu hapo pa.
Mm.
Sasa huyo mtu huwezi kumtoa nje ya picha hata iweje.
Oh yeah.
Na sina sababu ya kugombana naye, na siwezi kugombana naye, na siwezi kuwa na tatizo naye, kwa sababu namheshimu.
Oh yeah.
Ni mtu ambaye alinishika mkono wakati nahitaji kushikwa mkono, umeelewa?
Mm. Mm.
Na mtu kama Diamond, wakati pia tunaanza hizo hustle, unajua mimi naimba kwa TID, yeye ndio mtu ambaye kila siku, wewe mwanangu, toa ngoma zako sasa hivi watu wakusikie,
Mm.
Anakupush.
Ana okay.
ananipush. Sijui umeelewa.
Mm.
So hao watu wote walikuwepo hapo katika historia ya maisha ya muziki wangu na brand yangu na talent yangu. Kwa hiyo ni watu ambao siwezi yani kusema kuleta ubaguzi huyu, yani inabidi hata kama ikifikia time unakuwa katika wakati mgumu, inabidi tu uwepo hapo katikati.
Unachagua side.
Yeah.
Sasa
Ulishawahi kuwa
Na sometime hapo
wewe
kwenye hiyo situation?
ndo nasikia huyu atakuwa mnafiki, haiwezekani.
Mm.
Ulishawahi kuwa kwenye hiyo situation lakini?
Yeah, sometime kwa sababu unatamani kama kwa nini tusiwe kitu kimoja na nini, which is, na pia sometime game pia nayo inahitaji hayo mambo.
Mm. Mm.
Oh yeah.
Hauwezi kukaa kama uji wa mgonjwa tu. Lazima vitu vichangamke kidogo, watu watekenyane nini, mambo yaongelee. I mean, it's industry na ndio hivyo watu watapata hela.
Oh yeah.
Lakini wakati unazungumzia
Unajua pia ikikaa kama ile jamani, msifanye basi hapa. Kumbatianeni hapa.
ulishawahi kujaribu kutaka kuzungumza nao wote wawili kama ambavyo umesema kwamba kwa upande wako kama ambacho kimetokea sasa hivi wewe na Diamond sasa hivi mko poa.
Mimi nafikiria labda hapa sasa hivi, sikiliza, mimi nataka niwaambie kitu kimoja hapa.
Ulishawahi kuongea na Ali, kuongea na Diamond?
Ndio.
Hapa inachotakiwa makampuni yatie hela, ipigwe hapa mkali nani, ziende tua nani nzima, tumalize
Iwe kibiashara zaidi.
Kibiashara zaidi.
utata.
Umeiwaza kama creative director.
Watu hapa, yes, mimi naiangalia sasa kwenye engo ya hela.
Ehe.
Kwani
Umeelewa kwamba mimi naweza kuweka kwa upande wangu, na kama kuna kampuni zingine naweza kuweka, watu waletwe kati, umeelewa bwana?
Kwa nini GSM isiweke mzigo? Oh yeah. Vitu viondoke.
Tuangalie huyu voko, huyu anaruka sarakasi, huyu anafanyaje, umeelewa?
Vovote vile.
Yaani huyu akija yo mwingine simba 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 nini sijui.
Ehe.
Basi.
Kwani Ommy wewe
Lakini hela, watu watafute hela, vijana.
Kila mtu ukiangalia hapa ana timu kubwa behind.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo na uhakika kwanza hiyo itakuwa ni tour ya kihistory.
Yeah. Kabisa, na haijawahi kutokea.
Umeelewa? Na haijawahi kutokea.
Na wengi wanatamani ije kutokea.
Sijui kwa nini watu wengine hawaoni hizo opportunity.
Kwani wewe ukikaa karibu unaona kabisa kama wana issues.
Na hawa vijana yani, I mean, hata kama issue zipo, unajua tayari mna watu wanawazunguka. Kwa hiyo kuna kuwa na zile hey, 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 huyu kasema hivi, huyu kasema hivi. I mean ni kawaida, lakini mimi ukiniuliza sasa hivi beef sijui life lisife. Lisife lakini lizalishe hela.
Period.
Sijui umeelewa?
Ikae kibiashara yani.
Lizalishe hela, ipigwe mkali nani, baada ya mkali nani mshindi tunaangalia kule mbele, kama hajapatikana tunarudi tena mwakani kuangalia. Lakini iende mkoa kwa mkoa.
Linaendelea kama kawaida.
Yaani imeisha kama hivi Wasafi Festival pa tunaondoka hapa, nani mkali, tushachoka vijembe, tushachoka sijui nini, sijui nini na nini, achaneni.
Oh yeah. Tunaondoka na mkali nani? Yeah.
Kama watu kutukanana, kutoaneana mapovu yashakaa miaka na miaka.
Yeah.
So what next?
Oh yeah.
Wewe unaimba mapiano njoo, wewe unaimba bongo flavor njoo, nini na nini. Twendeni stejini. Nani mkali?
Lipigwe dude. Yeah.
Kila mtu apige hits zake. Hiyo itakuwa, na nikwambia hawa wote wana catalog kubwa.
Yeah.
Yaani hahitaji hata mtu kufungua show.
Ni wao wenyewe wanamaliza.
MC anafungua show, anapanda mtu wa kwanza. Anatoka mtu wa kwanza anapiga ngoma zake 4, anakuja mwingine 4, 4 4 4, wanamaliza 2 2.
Kama versus.
Mkali nani mikono inanyoosha. Jamani Tanga hiyo tukitoka tuende tukaamue Kigoma. Tunatoka wapi? Baadaye linapigwa dude la daa hapa.
Oh yeah.
Watu wadhamini wenyewe sponsors watapata awareness kubwa mitandaoni, kila kitu chaonesha.
Value.
It's a very big content. Watu waweke hela.
Unyama sana.
Creativity aliyokuwa anaizungumzia Ommy Dimpoz imeanza kufanya kazi hapa hapa.
Ndio hii hapa
Umeelewa?
Si unanielewa?
sasa, ndio hii hapa.
Tusianze hapa kelele hapa sijui nini nini.
Ikae kibiashara nani.
Tekeni hela.
Kwa hiyo GSM wako in.
Mimi kama binafsi na makampuni ninayofanya nayo kazi yote, sisi tuko tayari.
GSM wako in. Unaita makampuni mengine, yeah. Oh yeah.
Waweke mkwanja.
Tuweke mkwanja, vijana waingie mzigoni, wafanye kazi.
Hii imeenda.
Na kuzungumza nao utazungumza nao wewe.
Kila hiyo limeisha.
Hii imeenda.
Sasa sino mimi na kampuni Plug, ndio maana inaitwa kampuni yangu inaitwa Plug.
Una plug vitu.
Nitawa plug pale pa wote, huyu kaka yangu nitaongea naye, nitamfuata nyumbani kwake Tabata.
Nakutanisha.
Blaza, kibunda hiki hapa, twenzetu tua. Hakuna kumchekea yule mtoto. Toa voko mpaka ile ya mwisho kabisa. Umenelewa?
Yeah.
Na nikifuata unaambia sasa wewe sikiliza zile piano zako zilie mpaka zifanyaje. Hakikisha kabisa blaza hakutoi kwenye reli, afu twende.
Oh yeah.
Yes, watu wapate hela.
Lakini story, oh yeah. Unahisi story pekee itakapoishia ni kwamba kwenye pesa.
Baada ya pesa
Sasa si ni kazi?
Vinginevyo na
Kwani huku kwenye mitandao inasaidia nini? Watu wanatoana mapovu, wengine wanakuaga maofisini. Mimi nakutanaga na watu, yani wewe umeelewana na Diamond sikutaki tena mimi team nini we mama utaunguza mboga.